Kila mtu akikaa chini ukisikiliza mtu mwingine ambaye ako na mafuta, unasikia kama utaenda kwake. Sasa nimesikiliza Tumusi, Bishop. Wakati askofu nimekusikiliza, nimesikia ile maneno unasema hapa, nikasema na nitaenda kusikiliza Tumusi vizuri bila haraka. Bwana asifiwe. Watumishi wa Bwana, asante sana watumishi wa Bwana. Nimefurahi sana kuwaona na ninajua ya kwamba Mungu ametuleta pamoja kwa kusudi, akafanya huyu atutengenezee madhabahu ya kukutana. Mara nyingi hatukutani isipokuwa mmoja wetu aitwe aambiwe kutanisha hii majitu ya kuhubiri Injili. Ndio sasa tunakuja pamoja. Otherwise hatuonani. Maana ukitoka hapa unaingia gari yako haujui ya fulani. But we thank God for you. This is a good vision. May God be with you. Na ninaomba mkae. Mungu abariki. Bwana Yesu asifiwe. Mke wangu Ruse huwa tunaenda naye kuhubiri kila mahali, na ninashukuru sana kwa sababu ya patience yake. Unajua kutembea na mtumishi wa Mungu kunahitaji a lot of patience. Maana vile sisi tuliumbwa ni tofauti na washirika. Kuna nyama tuliwekwa ndani zetu ambazo hazikuwekwa watu wa kawaida, na ndio tuweze kuongoza. Na kwa hivyo mama kunifuata kila mahali na mimi ni leader, it's a blessing. Kwa hivyo ningemuuliza ainue mkono awasalimie katika jina la Yesu. Na kutoka hapo ningependa niwaambie kwa nini nitafundisha mambo ya altars hapa, kwa sababu nimeona ndio the main theme. Theme yetu ni kuangusha altars gani? Za limitations. Na altars zinataka kuangushwa zikose kuwa na nguvu. Na ni vizuri niongee juu yake pengine kwa undani saa zile niko nazo hapa. Na nilikuwa nikuje kesho na askofu alini sukuma sana nikuje kesho, lakini kesho niko mjini Nakuru, na kwa hivyo nikajiomba nikuje leo, hata kama ni 1 hour, hata kama ni 2 hours, kisha nisafiri niende Nakuru. Bwana Yesu asifiwe. Na ninawapenda sana katika jina la Yesu. Na mnajua siku hizi watu wameanza kugeukia miungu mingine hapa kwetu Central na hapa Kenya, kwa sababu injili mahali tumefika imepiga kona. Ilikuwa inaenda tunafundisha tu simu. Yesu alikuja akakufa akafufuka kwa ajili yetu, ukimwamini utaokolewa. Sasa watu wote wanajua hiyo ipo. Sasa ukienda urudie wanachoka, watu wanataka majibu. Na sasa tumekutana na vitu vinaitwa altars ama altars kulingana na kule umetoka. Tumekutana na madhabahu. Madhabahu zinafanya Wakristo hawajibiwi maombi, zinafanya Wakristo hawasaidiki. Mpaka sasa wengine wanaenda usiku wanachinja mbuzi na wanarudi kwa kanisa. Na hii maneno tusipoiaddress sasa, injili itaharibiwa ile nguvu ilikuwa nayo. Maana walionanga mtu iko na nguvu nyingi mpaka akiomba anaenda hivi anaanguka chini. Akiamka wanakuta bado hajalipa house rent. Wakasema kwa hivyo hii nguvu haina kitu inasaidia. Wakaona mama mwingine anaomba mfululizo, wanasikiliza kwake usiku mzima anaomba. Alafu anaona asubuhi hana mzee, analea watoto peke yake na watoto hawakwenda shule. Sasa watu wakaanza kufikiria Ukristo hauna nguvu, lakini hawakujua. Wakati tulikuja tukahubiriwa Ukristo hapa Kenya na tukaelezwa mambo ya kuokoka, tulifundishwa mambo ambayo itatusaidia roho zetu. Wazungu hawakutufundisha vile tutasaidika mwili, lakini walitusaidia vile tutasaidika roho. Tukiwaambia tutasaidikaje mwili, wakarudi kwa mfuko wakatupatia pesa na nguo. So tukafikiria pesa na nguo hazitokangi kwa Mungu. Mungu anatoa nini? Roho na kuokoa. Ndio unaona mpaka leo hiyo injili sasa kuambia watu, hiyo ilikuwa introduction, hiyo ilikuwa primary ya injili. Watu hawashiki. Unasikia mtu akikwambia pastor, hata kama nimeokoka lazima nikashughulikia watoto. Saa hiyo anamaanisha kufanya dhambi usiku apate pesa, lakini kesho ako hapa tukiabudu. Pastor, unajua hata kama unaona tunafuata injili, Ndio upate kaplot lazima uibe. Unasikia pastor? So unaiba na unakuja kwa kanisa na sana sana unatoa hiyo fungu la kumi. Na pastor, sijaona umenirudishia fungu la kumi ati kwa sababu niliiba. Ninaonanga yote unachukua unaenda naye. Sasa lazima tuangalie hii sasa altars. Tumefika mahali ambapo ni kwa kona kabisa. The church must wake up. Kanisa lazima iamke. Bwana Yesu asifiwe. Na tuambie watu majibu. Unaona hii wasichana wengi wanakaa hii viti ya mbele ya kanisa. Wanaibisha kanisa, wanaongoza kanisa, wamejua mambo ni kama wanaume tu, wanajua kila kitu. Sasa hawaolewi. Mpaka watu wanashindwa. Ni mpango gani kanisa mko naye? Ya hii wasichana wote frontline hawaolewi. Mnawawekea pastor ama mnawawekea nini? Unajua hiyo wanawake unaona hapa wakisimama hapa ni kama mimi tu, wanaongea kama ni mimi. Wanatawala kanisa kama sisi, simama, kaa chini, inua mikono, funga macho, inama. Wanatawala tu kama sisi. Lakini hawaolewi. Hii ni kusema we are up against altars. Hiyo ndio imefanya fundisho ya madhabahu iinuliwe na mtumishi wa Bwana Bishop, kwa sababu sasa wanawake hawa wanajua neno lote, wanajua Biblia, wanajua hata ukiwaambia neno fulani ndio wanakutafutia haraka, liko Isaya hii na hii na hii. Kwa hivyo wanajua kila kitu. Ukiimba wimbo wanajua zote. Wamesikiliza TD Jakes, wamesikiliza kila mhubiri mkubwa, lakini answers hakuna. Mtu huyo kwa nini asiende jioni akapigwe na taa alafu arudi na mzee? Mnaonaje? Sasa hiyo ndio inafaa, hii ndio sasa majibu. Na mahali kanisa limefika, lazima sasa lifundishwe juu ya altars. Likikosa kufundishwa, tutakuwa na watu mchana, lakini usiku watakuwa wa defo. Alafu mchana defo anatuachia watu shukueni. Alafu anawajibia jioni tukutane mahali fulani. Tunaenda tunakunywa damu, tunapakwa ingine, tunakula nyama ambazo hazifai, tunaabudu sanamu, alafu tunarudi mchana. Na hii maneno lazima tuikatae katika jina la Yesu. Kwa Yesu kuna majibu ya mambo yote. Sasa nitaanza hapo na sijui nitasemaje. Ukiangalia kwenye Matthew chapter 5, tuanze hapo. Niko na vitabu vingi ningependa nisome, na mtumishi wa Bwana hajanipatia limit ya kuongea, lakini singependa kuongea sana mpaka mchoke. Muulize atamaliza lini. Ningependa niongee shortly, mubarikiwe na kila mtu apate kilisho chake. Bwana Yesu asifiwe. So wacha niombe ndio niweze kuleta neno hili. Baba wa mbinguni, katika jina la Yesu, nipe usemi, hekima na busara ya kuongea juu ya altars. Na ninaomba ya kwamba wote wananisikiza leo na watakaonisikia baadaye watapata ufahamu wa madhabahu zinafanya kazi namna gani, kwa nini ziangushwe na ni kwa nini hiyo kazi lazima tuifanye. Ninaomba ya kwamba kila mtu anayenisikiliza Bwana utamguza na njia ya kipekee aelewe, na ninaomba eneo hii izingirwe na malaika watakatifu wa Mungu. Katika jina la Yesu tumeomba na kuamini. Verse 23 inasemaje? Matthew 5. Basi ukilete sadaka yako madhabahuni, na huko ukumbuke ya kuwa ndugu yako ako na neno juu yako, iache sadaka yako mbele ya madhabahu, uende zako, upatane kwanza na ndugu yako, kisha urudi uitoe sadaka yako. Huyo ni Yesu anatuambia kwamba kuna wakati hata kama tunamwamini, tunamfuata, tuko wake, kuna siku tutahitaji kuchukua kitu ambacho kina qualify kuitwa gift ama sadaka ama sacrifice, tuilete kwa madhabahu. Kwa nini Bwana alisema hivyo? Alisema hivyo kwa sababu kama kwenu kuna madhabahu inawapiga na Yesu alikufa kwa ajili yenu akawaosha mioyo, ni kazi yenu kuiangusha, sio kazi yake. Yesu ndiye alituambia hivyo, ni kazi yetu. Kwa hivyo hii wokovu na imani na mambo ya mbinguni ni msaidiano. Lazima we do our part, he does his part. We play our part, he plays his part. Lakini sisi tunaokoka, tunakaa chini, tunamwambia umetuokoa, sasa lete pesa, niko hapa nyumbani na kugojea, sasa lete mke. Nataka nikwambie utakufa bila mke kama hivyo ndivyo utaoperate.
Kama utaoperate hivyo, utafungiwa nyumba. Na hiyo kitu tumejaribu. Mimi nimejaribu kukaa nyumbani na ngojea pesa. Naeleze ngojea mpaka nikasikia kama kuna sauti inaniambia ziko hapo nyuma ya nyumba. Nikaenda hapo nyumba ya nyumba kuokota tu karatasi ya sigara hapo. Nikifikiria Mungu ameweka ya pesa kwenye karatasi ya sigara. Alafu ni ile kitu nilikuta hapo tu nikatudu. Nikashindwa, Mungu, sio wewe unaongea. Ndio nilikuta ya kwamba ninadanganywa. Bwana anataka nifanye kazi anibariki. Anataka nifanyie wokovu wangu kazi na yeye atafanya baadhi yake. So ni kazi yako kutafuta ni madhabahu gani iko kwenu inawalimit. Na kama kuna madhabahu, kitu cha kwanza inalete ni kitu kinaitwa delay in answered prayer. Unatakana uombe hivi: Baba, hiyo ni sala. Baba, ninakuomba unipe mume na nimefika umri ya kuolewa, ninakushukuru Bwana na nimeomba hayo yote katika jina la Yesu Kristo, amen. Mzee anatakikana kuja. Ukiona amekataa, kwenu si kuzuri. Maana Mungu iko na masikio. Ukiona ametupatia hii, wewe unafikiria size yake ni kiasi gani? Na kwa hivyo ukimwambia Bwana, mtoto wako hapa Thika anataka pesa, si anasikia? Mtoto wako hapa Thika anataka mume, anasikia. Mtoto wako hapa Thika anataka mke. Mtoto wako hapa Thika anataka pesa za kwenda ng'ambo. Mungu anasikia. Lakini kama between God and your family kuna madhabahu, atahitaji family hiyo iangushe. Ikikosa kuangusha hiyo madhabahu, mtaongea siku nyingi, hata mtamtisha kama huko kuja ujionyeshane na hata kuja. Sasa tumeona ni kama hauko, mbona haukukuja na hata kuja? Kwa sababu sasa anataka muelewe ya kwamba if you shall know the truth, the truth shall set you free. How can you know the truth kama hautafuti uijue? Truth kama hii ninawaambia leo italeta uhuru katika nyumba nyingi. Na nimeipractice kwetu nyumbani, nimepractice na marafiki wangu, nimeenda kupractice hata na kwa watu wa makanisa mengine, kwa sababu niliona ya kwamba kuna matatizo. Mimi nilianza kufikiria mambo haya maana mimi ni mhubiri wa injili ya crusade, nimehubiri injili za conferences, mimi nilianza kuhubiri 80s. Kwa hivyo hakuna injili sijahubiri Kenya. Tumefanya injili za aina zote. Lakini niliangalia kanisa yetu ikanishangaza. Niko na intercessors kama 200 walikuwa wanaomba kwa kanisa letu. Intercessors hawa walikuwa wakali kwa roho, wakali. Mimi ninakuja, intercessor ananiambia niliambiwa utavaa suti ya blue, na ndio niko nayo. Na ananiambia niliambiwa utasoma hii scripture. Ananionyesha karatasi. Ninaangalia notebook yangu na yake, hata ninamuonyesha, angalia hiyo. Na unasikia kana nitupia kaneno kadogo. Na pastor usikasirike. Kwa hivyo ni kumaanisha kuna mahali nilikwazwa kidogo. Kakaona. Pastor usiwe na hasira, hubiri injili. Hiyo itatisha mpaka unaona kataona kile ulikula jana. Inatisha. Inastua. Alafu ninahubiri, ninahubiri, ninahubiri. Nikimaliza kuhubiri ninaona hawa intercessor wananikujia tena. Sasa nashangaa sasa wameona nini tena? Wananiambia sasa tulikuwa tumekuja kanisani miguu, tumesikia tutachoka sana kurudi miguu. Tukasema ututafutie shilingi 10 10 tufike nyumbani. 10 10 ni wanne, hawa ni 40. Nanyamaza hivi nashindwa. Yaani unaonyeshwa andiko lile nitasoma kesho na uwezi kuonyeshwa mahali iko shilingi 40. Unajua ina confuse. Ina confuse sana. Mwingine akasimama kwa kanisa akasema Bwana amesema leo watu 18 mmekuja hapa na mko na dhambi, mtubu muokoke, endeni pale mbele. Wakakuja nikawahesabu 18. Sasa si nikusema huyo mtu muogope, maana anaona watu clearly. Washa ile ya kuona na marudurudu, kuona na hauoni vizuri na kuna giza giza, ati unaona mawe unasema ninaona mtu na ni mawe. Huyu ni clear, anaona watu 18 wanakuja wanaokoka hapo wakilia, wanalala hapa chini wamejazwa roho.
Alafu ananiona baadaye. Ananiambia unikumbuke, Mzee aliondoka tu bila kusema. Na hajarudi. Na sasa hatuna chakula. Mpaka naambia mama, tafuta kile uko nacho upe mama. Tunampatia, anafurahi sana. Lakini mimi naashwa nikiuliza, hai, mtu anaweza kuona watu 18 wamefanya dhambi watubu waokoke, na hawezi kuona mahali, hawezi kuona mzee akienda, anaenda ghafla. Unajaribu kufanya kale 1 equals minus divide by 2, inakataa. Inakataa, unaona hakuna kitu kama hicho. Unaona hapa kuna kitu sielewi. Hapa kuna kitu sijui. Mimi nilipewa jibu na mhubiri alikuja kuhubiri kwetu hivi ninahubiri. Na yeye hakunifisha, aliniambia mchungaji, hii watu umewahubiria mambo ya roho wako kama razor blade, very sharp. Lakini hukuwafundisha habari ya kuangusha madhabahu, ndio wawe na magari, wawe na manyumba, wawe na maisha mazuri, wanawake waolewe. Akaniambia hii kanisa vile unaipeleka itakuja kurudi nyuma yote, maana hizi vitu wanahitaji. Hata kama umwambie juu ya mbinguni sana, roho ni mwingi. Hata akihubiri watu wamelala hapa kama hivi. Akaniambia roho ni mzuri sana, lakini hii watu hawana kitu. Akihubiri akasema haleluya, nikiendelea kuhubiri lete kitu hapa uweke ndio unipe nguvu. Akaniita akaniambia kuja angalia vile pesa hawana. Angalia wametoa shilingi 10, 5. Akaniambia wewe pastor, ile kazi unafanya hapa hata Mungu atakuja kukupiga. Na saa hiyo ananiambia hivyo, kanisa yetu ilikuwa na 2000 members. Imejaa kabisa. Mpaka watu wanasimama nje. Wengine wana faint na joto. Lakini ananiambia kile sasa ninabakia next ni kutandikwa viboko na Mungu. Nikamwambia unasema, akaniambia kwa sababu hii kanisa vile unaipeleka itakuja kuacha Mungu, kwa sababu hauwaonyeshi vile watapata mkate. Unawaonyesha tu vile watapata divai. Nani atakunywa divai wiki mzima? Anataka mkate na divai. Mkate sasa ni marriage, mkate sasa ni pesa ya mifuko, mkate ni hizi gari tumepaki hapa nje, mkate ni hii maroli inapita. Akaniambia ulipea kanisa divai peke yake. Sasa ni walevi wa roho, lakini hawana kwa kulala. Lakini roho wamerefa kweli kweli. Lakini watalala wapi? Ndio niliangalia nikaona kweli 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 hapa nitajipanga. Na ndio bishop nilienda sasa kutafuta mambo ya madhabahu ni nini. Na mimi sikuwa nataka kuongea hiyo maneno. Nilikuwa ninasema Yesu alifanya kazi yote. Sisi kazi yetu ni kuamini. Haya, mchungaji akaniuliza swali. Hiyo nyumba unakaa ni ya kukodesha ama ni kujenga umejenga? Nikamwambia ni kukodesha. Akaniambia ndio ninakwambia uko na problem. Watu 2000 na unakodesha. Nikamwambia unajua sasa unaona hawana pesa. Akaniambia hii kanisa ukiniwashia miezi miwili mimi nitajengewa nyumba na wao wajengewe sawa. Nikamwambia nipe siri. Sasa number 1 akaniambia maombi yako increase. Ile masaa unaomba uombe double. Akaniambia uende kwa scripture usome madhabahu ni nini na zinaangushwa namna gani, halafu uangushie. Kwanza intercessors hawa nilikuwa nimewaombea, niliwapakaka mafuta mara tatu per Sunday. Na wapaka kabla hatujaanza ibada, na wapaka kwenye ibada na after ibada, na kuambia wanalefa na divai ya roho. Mpaka unaona intercessors kuinuka tu wanasema haleluya wote chini, lakini hawana kwa kulala. Hiyo zuguo Bwana aliniambia niwafundishe. So I taught niliita intercessors Wednesday, wote wakakuja. Na hata kuwaita Wednesday, wengine kuwalipia tikiti, maana wananiambia wamezoea kuja Sunday na sasa nimesema Wednesday. So nikawafundisha ya kwamba lazima ufanye vile Yesu alisema. Ushukue kitu unapenda, uweke kwa madhabahu, ndio uweze kuangusha madhabahu ile iko katikati yako na Mungu, ambaye inaweza kuangushwa tu ukienda kwa madhabahu ya kweli. Ujitolee kitu unapenda, itaangusha madhabahu za uongo, maana madhabahu huangushwa na madhabahu. Haianguki na maombi peke yake, inaangushwa na madhabahu. Altars are destroyed using other altars.
Na wakati Gideon alidestroy altar moja, aliinua ingine immediately. Kwa sababu akiwacha ikiwa empty itakuwa raised again. He raised another one there immediately. Nikawafundisha sasa, walitoa sadaka. Of course walileta vitu nyingi sana hapa, lakini zote nilipozihesabu niliona zinafaa kuwa burnt offering, sadaka ya kuteketezwa. Hauwezi kusaidia mtu nacho. Wamama wameleta viatu lakini haina ika kitu ya nyuma. Wameleta nguo lakini imewekwa viraka kwingi, sasa hauwezi tena kuipelekea mtu mwingine. Hey, hata wengine wameleta mitoki ambayo iko na mashimo kama 10. Nikashindwa sasa nitafanya nini? Nikaita Mungu, nikamwambia Bwana Mungu, vitu vimeletwa lakini hakuna inaweza kupewa mtu. Bwana akaniambia, ni wewe uliletewa ama ni mimi? Nikamwambia nisamehe Bwana. Akaniambia uliangalia hizo vitu na macho ya mwanadamu, lakini mimi ninaona dhahabu na fedha na vitu vya thamani. Ndio niliziona sio burnt offering, nikaona kumbe ni vitu vya thamani. Bwana Yesu asifiwe. 3 months later, intercessors wameanza kuja kwa kanisa. Mmoja alikuja akaniambia, Pastor, kuna kitu imetendeka beyond my understanding. Nikamuuliza kitu gani? Akaniambia hiyo lori umeona pale nje ya white ukiingia ni yangu. Nikamwambia come on. Sisi wewe ndiye tulipatianga viatu vya kuvaa. Akaniambia wewe alitafutwa tu na watu. Wakamwambia ati ni watu wa benki waliona ameenda sijui amejiunga na chama gani, wakasema tunataka kusaidia maskini kama wewe tumuinue. Nikadedicate gari yake lori. Mpaka ananiambia hajui kuendesha, hajui inafanyana nini. Na akaniambia lakini Mungu akinipa alijua nitaiweza. Sasa nilimuuliza juzi nikasikia ako na lori zaidi ya 10 zinafanya kazi. Kwa hivyo ni kumaanisha tukikaa vibaya anaweza kutuajiri. Nikaangalia mpaka niliuliza Sunday moja, kwani intercessors hawakukuja? Maana wanawake wote niliona hapa mbele na wanaume wamevaa kweli kweli nguo za pesa nyingi hizi za import. Ndio nilikuja kugundua ya kwamba Mungu alichange. Anointing ni ile ile, lakini sasa watu wananiambia, wanashindana, wananiambia nyumba 10 zinataka kuwa dedicated. Sasa nipange ni gani, ni gani, ni gani, ni gani? Na zote walikuwa wanatoa ushuhuda, wanasema mimi pastor ndio nilikuwa ninaanguka hapo mbele kwa kanisa, nalala mpaka jioni, na nikiamka nashindwa nitaenda wapi, maana sina kwa kulala. We dedicated their house. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa hivyo kulingana na mimi vile ninaona na vile nimefikiria katika mafikira yangu ni ya kwamba hapa kwetu Kenya tukikosa kufundisha watu kubalance, wawashe kwenda na mabawa moja ya anointing. Te mtu akiwa na nguvu nyingi, yani anaonekana ya kwamba ako mbele sana, mpaka wakati tutasema na leo msiende, tuko na fundraising ya kanisa, unaona anasneak na ndiye ako na nguvu nyingi, anaenda kuongea ramashada kule kwa barabara, rapapapopopop. Na hiyo ndio tungehitaji hapa, aongee robobobobobo akitoa 100,000. Lakini sasa hana. Hata nilikuja kuambiwa na mtu mmoja kwamba intercessors wanalala kwa kanisa, nikafikiria ni kuniombea na nikashukuru. Mpaka wakati nilienda physically nikakuta si maombi, ni kulala, maana hawana kwa kulala. So nikafundisha habari ya altars, na leo nimesema nikufundishe ndio ujue ya kwamba everything has an answer. Kwa hivyo number one, ukiona maombi unaomba inakuwa na delay kubwa, si Mungu iko busy. Kuna mtu nisikia akiambia Mungu, Mungu ninajua uko na bilioni 7 duniani na wote ni wewe wanaangalia. Mungu niweke tu hapo, hata kama utaniweka bilioni ya kwanza hapo, kwa sababu sasa unakaa sana. Delay si kwa sababu tuko wengi. Delay ni kwa sababu altars are involved. That's why there is delay. Na hapa Biblia imetuambia kwamba Yesu alisema ukileta sadaka yako madhabahuni. Kwa hivyo ni kusema umekaa chini, umeona kwenu kuna altar, Umeona kuna altar ambaye inaongea kwenu, ambaye inawazuilia marriage, inawazuilia pesa, inawazuilia kufanikiwa, inazuilia nyinyi mfurahi. Ukiona kuna madhabahu, sasa wewe utaketi chini, ufikirie kupeleka kipawa chako, ufikirie kupeleka sadaka yako kwa madhabahu. Hiyo sio sadaka ya Sunday. Ya Sunday hata kama mmekosana na mtu hapa nje ukilete, sisi hata hatujali, hatutakuuliza. Lakini ile ya kuangusha madhabahu iko na condition ya kwamba lazima muwe mmesikizana na watu wote nyumbani. Kwa hivyo watu wale mmekosana na sister na brother, hata tukifundisha hapa habari ya kupeana vitu hapa ndio maisha ibadilike, uachane naye. Wewe hauwezi, maana umekosana na your sister. So nikiendelea kuongea unaweza kumwandikia SMS, mwambie nisamehe dhambi zote nimekufanyia, na anaweza kukujibu shidwe. Sasa umpembeleze mpaka aseme okay, my brother, nimekurelease, my sister, I have released you. Bwana Yesu asifiwe. Ukikosa kufanya hivyo, mahali inatakana itolewe madhabahu, mtu aende kwa madhabahu atoe dhabihu, wewe hautatoa kwa sababu ukitoa utakuwa umepoteza. So wale mumefundishwa ya kwamba utafute kitu unapenda ulete kwa madhabahu upeane, alafu ulipeana hakuna kitu kilifanyika, mtu huwa kwanza unaangalia nikilete, nilikuwa na shida na my brother ama my sister, kuna mtu tumekosana, na ujue hata kanisani ni brothers na sisters ziko. So hapa kunyamasiana na mtu ni kusema umejidisqualify kuleta dhabihu hapa. Na sijui kama watu wa praise team wako hapo, ndio kuna kuanga na moto ya kuinukiana. Mimi nilikuwa kiongozi hapo, ninajua vile ninasema. Nilikuwa naongoza nyimbo. Tunateteana shida sana na watu kwa sababu tumesema tukutane Jumatano, hawakuji, Sunday wanachukua microphone. Nani atawakubali waibishe? Tunawanyang'anya. Lete. Shut up. Alafu naye pastor anasema haleluya, tuimbe bili, tuimbe, tunaimba, tunaruka mpaka hapa. Washirika wanafurahi. Lakini kuna mtu hapa anasema inegoma ule shirogire. Angalia mapepo vile inaruka. Bwana Yesu asifiwe. So si hapo mumeshika. Angalia hiyo mistari iko juu ya hapo nimesoma. Nimesoma verse 23 na tukaona imesema ya kwamba imesema ukilete sadaka yako madhabahuni, Kiingereza kinasema ukilete gift. Ingine inasema ukilete sacrifice yako kwa madhabahu. Hii ni maneno ya Yesu mwenyewe yanaongea na ulimi wake. Akasema ukikumbuka ya kuwa ndugu yako hako na neno juu yako, usitoe sadaka, itapotea. Tumepoteza ngapi hapa? Ati usitoe itapotea. Kwanza rudi upatane kwanza na ndugu yako, alafu ukuje uitoe. Kwa hivyo kuna wakati unaweza kwenda kutoa, Mungu akukumbushe your sister mlikosana, your brother hamsikizani. Biblia inasema usitoe. Kwa hivyo kuna sadaka unaweza kuja naye kwa kanisa ukose kuitoa kwa sababu ulikuwa unaitoa idilu na altar, lakini umekumbuka ya kwamba si kuzuri. So Biblia inasema hapo juu, ningetaka kusoma verse 21. Hii imeandikwa ndio tujue process ya altars zile zinapigana na sisi na kuleta limitations in life. Mumesikia watu wa kale walivyoambiwa usiue, na mtu akiua itampasa hukumu. That's number one. Ya kwamba mahali ambapo damu inalia kwa ajili ya wanadamu, wanadamu hawa watazuiliwa njiani, watakuwa na matatizo. Amen. Na ujue kama damu imemwagwa kwenu, sio rahisi wa kuambia. Hiyo ni kitu wanaficha kabisa. Lakini unaweza kuangalia vile mnaenda, ujue kwenu kunanuka damu. Nyinyi mnanukanga damu ya mtu. Unajua damu ya mtu ni kusema mtu akikufa katika family, na ni family hiyo imeorganize akufe kwa sababu ya shamba, kwa sababu ya property, kwa sababu ya mabishano ya nyumbani, kwa sababu ya wasichana kutaka kutoa mimba. Hata msichana akitoa mimba ni kuua family member tu, kwa sababu angewashiriwa si angekuwa kama mimi tu. Ya, ni kuua family member. Kama kwenu mnanuka damu, Yesu alisemaje? Mimi nawaambia amuonaye Amwoneaye ndugu yake hasira itampasa hukumu. Akasema kulingana na vile tumesoma verse 21, mtu akiwa ameua itampasa hukumu. Mtu akiwa amekasirikia ndugu yake itampasa hukumu. Kwa hivyo hii ni mambo mawili. Kama kwenu kuna damu, kama kwenu kuna msoso wa jamii, ndugu na ndugu wanapigana, altars will be raised. Madhabahu itainuliwa. Kama kwenu kuna damu imemwagwa ya relative, altars will be raised. Na hiyo ndio history ya kwetu Kenya. Ukianza kushiba history ya Kenya, utakuta mtu ambaye mlienda mazishi yake ni watu wao walimshughulikia, lakini hakuna mtu alisema na hakuna mtu alijua. Ukienda mpaka kwenye mashabani, unakuta tu watu unaongea huko chini chini, huyu mtu hakuwa mgonjwa, hatujui aligonjeka namna gani, lakini wote walisema ni ugonjwa. Lakini tukifika mbinguni ndio tutasikia watu walimaliza wale wengine. Na kwa hivyo advice kubwa ni kwamba ukiona msichana wa form 2 anataka kutoa mimba ama mwanamke anataka kutoa mimba, mkumbushe ya kwamba ame raise an altar ya blood. Na blood altar kulingana na Biblia ikisha kuwa raised inaletea family hukumu. Hukumu unajua ni nini? Ni spirit ya makesi. Wakikuja kwa hii kanisa lazima wakesi na bishop. Sasa kanisa kama hii ni kubwa, lakini unaweza kuona kuna mtu aliingia kwa hii kanisa, bishop anamjua kwa sababu ya kesi. Na kuna mtu amekaa hapa tangu kanisa hii ianze na hawaja kuwa na kesi kwa sababu yeye hanuki damu. Watu wale mnanuka damu, hata ukienda kotini, failo zile mnono kabisa ni zao za makesi, maana kwa wananuka damu. Manungaga dhakame. Sasa ukienda kila mahali kesi. Mwanamke wa huku akiolewa itakuwa ni kesi. Hata yenyewe kufanya harusi hata hapa kwa kanisa lazima usikie kulikuwa na kesi. Na hata bishop alikuja. Walikaa masaa mengi. Kila achievement hata kidogo ni kesi. Ukipea promotion ni kesi. Kuajiriwa ni kesi. Kununua gari ni kesi. Na mtu kama huyu ambaye ananuka damu, nimerudi kuwaona ya kwamba akienda kununua shamba ni likely anunue ile iko na kesi kuliko ile haina. Nilikuwa na advice pastor mwingine, tulienda kununua gari pale Nakuru. Akapenda gari ingine sana. Akaambiwa na yule anauza, pastor, wachana na hiyo gari. Si ununue hii gari fresh, haijawahi kuwa na mtu hapa Kenya. Pastor akasema hii ni dream car yangu. Nimeota na hii. Nikarudi nyuma nikauliza salesman question. Nikamwambia wewe, kwa nini unakataza pastor kununua ile gari dream car yake? Akaniambia hiyo gari iko na case na sijui pastor anaitaka kwa nini. Iko na case. Na pastor ndio anataka. Mpaka anataka kusema nitaenda. I look for this car elsewhere. Nilimuita nikamwambia pastor kuja kidogo. Mbona unavutiwa kama magnet na gari iko na kesi? Nikamwambia vile Biblia inasema. Na akaniambia na kweli. Akaniambia hata kuna kesi nyingine ile plot tunakaa tuko na kesi. Sasa hii ilikuwa inaenda kuwa kesi ya pili. Na ni mtu wa Mungu lakini haja address mambo ya madhabahu. Ajue wananuka damu na kwa hivyo pahali popote wanakwenda watakuwa na makesi. Mtoto akienda shule, oi, ana shida hapo akifanya hata uende ukapige walimu. Na unakuta watoto wote wa klasi yao ni 30 ama 38, wako ni wa 39 na wako tu ndio wako na kesi. Una shida hapa ukiambia walimu mimi naweza kushapa mtu, unasikia? Na hakuna wazazi wengine wanakuja kushapana, ni wewe. Kwenu mnanuka damu. Sasa uliza jirani, inawezekana kwenu mnanuka damu? Eh? Nilipea mtu hapa aongoze ibada, kumbe haja deal na altars. Ananuka damu na mimi sijui. Amesimama hapa, ameongoza ibada vizuri. Ile vita ilitokea kwa kanisa, mimi sijasikia vita kama hiyo. Mpaka watu wananiambia kama huyo mtu ndiye atasimama tena pale, huyo roho ataondoka kwa kanisa. Na wauliza amefanya nini? Wanasema sijui. Mimi akisimama pale nasikia mwili wangu unainuka kinyume. Kumbe kwao waliua brother, wakamzika. Wale madugu wazee wakashikwa na polisi, alafu wakapeana kitu wakawashiriwa. Sasa pastor, sasa kijana na ni potential kuwa Pastor nimempatia kazi hapa, ananuka damu. Watu wanamuona, hata wanawake walikuwa wananiambia mimi namuona tu namuogopa na hakuna kitu amefanya. Yaani wanasikia huko ndani kukiamka, na wengine wanasikia nywele zikisimama. Naye ananiambia pastor, mimi nasikia kabisa nimeitwa. Ndio ameitwa, lakini ako na madhabahu ya damu inasema no way, hauwezi kufanya hiyo kazi. So sasa ukiolewa na mnanuka damu, bwana yako atakesi na wewe kila jioni. Hata mtatengeneza karumu ya kukesi kwenu. Mama kaa pale, na mambo ningetaka unijibu. Na kesi za kwenu haziwezi kuisha. Mwanamke ambaye kwao kuna damu na mwanaume ambaye kwao kuna damu wameoana, hata waketishwe na bishop hao wote wamekuja hapa, hawawezi kusikizana. Watamaliza jioni waseme mabishop tunawaheshimu, lakini mimi nataka time ya haya. Kwa sababu hapa ni factors ziko beyond us. There is blood. There is blood. Na Kenya kile kinafanya tuhubiri sana habari ya altars ni kwa sababu ya the way tulipata freedom hapa. Kulikuwa na betrayal nyingi. Watu walibetray watu wao. Watu walipeana watu wao. Ndio tuwe na uhuru Kenya. Shetani akaona vile imefanywa, akainua madhabahu ambaye hata tukihubiri namna gani watu wana smile tu. Hey. Kama mwingine nilienda kumhubiria, nikahubiri nikamaliza. Akamaliza akasema na Kikuyu, na kamundu tikahunjia gaka. Ikarahunjia tau. Yaani kamuntu nikamhubiri, kana hubiri kama nani? Na nilikuwa nafikiria ataokoka. Hata hakuokoka, ni kunichezea hapo. Wakaanza kuniuliza maswali badala niwaulize. Bwana Yesu asifiwe. So ukiona case zinakutafuta, hata nyumba ukikodesha hapa town, mwishowe mnakaa chini na landlord. Lawyers ni kama marafiki wako. Kila wakati unakaa kaa, unaona ile majina ya whatsoever, whosoever, yale yanaandikangwa na mawakili, ndio inaletwa line yako. Tutoto twako ni tuzuri, hatuna kesi. Tukianza kuwa tukubwa, tunaanza makesi. Hii ni kumaanisha kwamba wewe kwenu kuna damu. Sisi hapa Kikuyuni zamani tukiona kwenu makesi inakuja sana, tulikuwa tunaita mtu mshiri ama washira. Lakini leo tumeshazaana, tumemix hata na washira. Kwa hivyo utakuta wamoshie na ako na kesi, wagari na anasukumwa. Verse 2, verse 22. Mimi nawaambia ni kila amuoneaye ndugu yake hasira itampasa hukumu. Kwa hivyo kama leo unajua kwenu kuna watu wamekosana, tukienda holidays na ndio tumefanya hii conference, ndio muende nyumbani. Si unajua ni nani wamekosana? Enda ufanye vile Biblia inasema. Blessed are the peace makers, they shall be called. Kama unataka kuitwa son of God hapa Thika, enda usikizane watu wawili wamekosana kwenu nyumbani. You'll be a peacemaker. You'll be a son of God, a daughter of God. Na ukifanya hivyo, dhabihu zenu zitakubalika. So sasa ombea mtu ako na damu hapa. Ukimwombea mambo ya roho, roho inamuingia. Kwa sababu Yesu alikufa na akatoa dhabihu Kalvari na ikamaliza dhabihu zote za spirit. Huyu mtu atapokea roho, hata atanena kwa lugha. Lakini ukianza kumwambia mambo ya life, unakuta kesi. Na hata zingine zinaletwa kwa kanisa Jumapili. Pastor, watu wale wananishtaki, wamesema ukuje tusikizane. Na unajua of course utarudi pande ya mshirika, hauwezi kukaa katikati. Kwa hivyo pastor si mtu mzuri sana ya kukesi na mshirika na watu wa nje, maana atarudi pande ya mshirika. Ama wewe utarudi pande gani? Utarudi hiyo. Sasa mwanamke akikuja hapa aseme amepigwa na mumewe, na mumewe anaendaka kanisa ingine, na mke anakuja hapa, wakae chini kukesi, kwani bishop atarudi pande ya nani? Unaweza kurudi pande ya ule ako na kule, mpige mshirika. Si utaona kiti yake sade hakuna mtu. Ndio sisi hatujaitwa kukesi, tumeitwa kuhubiri. Lakini kuna pastors wanafuatwa na kesi.
Mimi nimetoka family kama hiyo, iko na madamu na huko au ma brothers walikosana na huko mbele, lakini ni zamani wakati wa wazungu na hakukuenda vizuri na wakatawanyana na sisi tukazaliwa. Sasa nimeanza kanisa, imekuwa na makesi. Mimi Sundays nilikuanga na kesi 4 mpaka 10 every Sunday. Ni pastor mwingine alikuja kunisaidia akaniokoa. Mpaka nilikuwa nimefika mahali mpaka ninakuwa expert wa kesi. Ninaitatua na 1 hour. Kesi imeshida hata mabishop wa town. Wamekesi mpaka jioni. Mimi naifanya 1 hour, wanasema wa huyo ni Mungu akaniambia, wewe, mimi sikukutuma uwe jaji duniani. Nilikutuma uwe mhubiri. Wachana na hiyo laini umeshika, geuka. Nikamwambia Bwana, ni mwashirika wa kana makesi. So akanitumia pastor wa kutoka Kisii. Akakuja kushuruhisha hiyo maneno na sermon moja tu. Alihubiri sermon moja. Kichwa yake ya ujumbe ni tiga wana. Washa utoto. Hiyo ilimaliza kesi mpaka leo sijasisikia. Zilikwisha. Yeye yeah, hajui si Mkikuyu, lakini Mungu alimpatia topic na Kikuyu. Kamwambia aenda kwa hao wa Kikuyu. Waambie tiga wana. Hiyo ndio message yake. Tuliangaliana tukashindwa amekuja kuhubiri nini. Lakini akikuja kumaliza watu wote walitokea hapa mbele kuombewa wawache utoto. Bwana Yesu asifiwe. So na mtu akimfiolea ndugu yake itampasa baraza, na mtu akimwapisa ndugu yake itampasa jehanamu ya moto. Kwa hivyo kuna mambo matatu. Ukiita ndugu yako foolish ama your sister fool, ati utaenda jehanamu. Lakini ukimtukana na umutusi ndugu yako, mwambie wewe ni bure, Biblia inasema utakuwa na makesi in life. So altars are raised when we are angry with one another. Wakati hasira zinawaka, watu wengine wa family huwa wanaenda ku raise altars in the kingdom of darkness, ama wana raise altars wakitumia maneno yao. Na kwa hivyo hata hapa ninapohubiri hivi, unaweza kuwa hauna shida, lakini yule mtu mmekosana anaendelea kuhipu maneno mabaya. Na sio vizuri uwe na watu wengi wanaongea ubaya kuhusu wewe. Biblia inasema ya kwamba live a blameless life. Usiwe ate watu 10 wanaongea juu yako. Utakatiwa siku hapa uondoke mapema. Uliza jirani ni watu wangapi wanaongea kinyume chake saa hii. Na nyinyi wanaume, kunaweza kuwa kuna mwanamke anakulilia sana, anatoa machozi mengi sana, utatuasha. Hivyo ndivyo inakwenda. Ukiona mwanamke analia sana juu ya mumewe, muonye, mwambie bwana yako, hii machozi ikijaa chupa ya Mungu. Si Biblia inasema kuna chupa kule mbinguni? Hiyo chupa ikijaa machozi juu ya mwanaume, ni kuitwa tu na pumzika. Tunakuja mazishi. Lakini wale tuliona mama tunajua, ogopa machozi ya mama. Nilipigiwa na ndugu mmoja simu akaniambia, mchungaji mwenzangu, ni mimi nimekupigia. Nikamwambia ni nini usiku saa 6? Akaniambia mwanamke ameanza kunililia na mimi nataka kuishi. Please pastor, muongereshe tu, atachukua simu yako. Na mwambie asinililie, mimi niko tayari kucooperate. Na nikamuongeresha saa 6:15 na akawasha kumulilia. Angeondoka. Hata nyinyi isipokuwa ni kujifanya, mnajua mama fulani alililia bwana yake na tulimuzikanga. Kwani hamkusikia hivyo maneno? Haujui hivyo? Na ukizikwa mama ananona, na ukimuuliza anasema sikurangi. So sisi huenda kwa madhabahu tukijua tumetishwa na mtu. Especially ukisikia watu wameanza kusema huyo tutamuonyesha. Wacha tu ata kimbia kwa madhabahu haraka. Utoe zawadi yako kwa Bwana Mungu, kwa sababu watu wakikutisha, they are trying to raise an altar against you. If the altar is powerful enough, you will have to leave this earth. Na ndio ukikosea watu, please rudi kwa ufanya amani haraka.